Lakini hao watu walionekana kuwa wababe, wakivunja, wanataka kuchukua kile kilichoko huko ndani. Watu hao walikuwa wamevalia kama askari wa Kiyahudi, Warumi, ebana, ndio walivunja kile kioo, na hatimaye rungu hili lilikuwa liko katika meza vipande viwili. Walipovua elementi zao walikuwa wanaonekana ni wanawake wawili, mmoja kizee kizee na mwingine ambaye mmoja walimuita kwa jina la Calypso na mwingine aliitwa Aspera. Alitaka kugusa huyo Calypso, Aspera alikuwa wa kwanza, na aliposhika tu basi alipata nguvu fulani ndani yake. Muona mambo hawa ni miungu, na ndio kitu ambacho watu wa hapa hawajagundua hilo. Na huyo alishika kile kipande kingine kilichokuwa kimebakia ambaye ni Calypso. Sasa watu ambao wanashangaa, na ndipo walipokuja walinzi kuzuia vitu hivi hakustahili kuguswa, lakini alimnongoneza tu kwamba afungue machafuko. Angalia mtu alivyobadilika ghafla. Huo uwezo wa Calypso alikuwa nao kuweza kuvuruga ubongo wa watu, na alikuwa akirukia mwingine na mwingine anaambiwa kwamba afungulie machafuko, aanzishe machafuko. Kila aliyeshikwa basi naye alimshika mwenzake hivyo hivyo, akimwambia kwamba afanye machafuko, afanye machafuko, unleash the chaos, unleash the chaos. Oho, kizaza timbwili liliamka hapa ghafla. Watu wanashangaa ni nini? Mageti yalijifunga, wengine waliweza kutoroka watoroke, lakini hawa miungu wawili walikuwa wameshika vipande wakiondoka. Watu ni wenyewe kwa wenyewe walikuwa wakichafuana vibaya mno. I say, sio kama uwezo haya, walikuwa wana kitu wanaita